Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, taifa la Mungu. Ni wakati mwingine na siku nyingine tena na kuleta katika neema ya Mungu, tunajifunza mambo haya. Nia yangu na dhamira yangu Mungu alivyonituma niseme na wewe, niseme na wewe baba, niseme na wewe mama, niseme na wewe ndugu, popote ulipo duniani kote. Mungu hataki hata mtu mmoja apotee. Mungu anataka watu wote waifikie toba, wawe warithi wa uzima milele. Na mimi natamani kuingia mbinguni, lakini alisema nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili, ili aminie asihukumiwe, bali apate uzima milele. Niko hapa nikitamani kukuletea uzima milele. Kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30 mstari wa 19, Mungu anasema nimekuwekea mbele yako laana na baraka, nimekuwekea uzima na mauti. Halafu anasema chagua, lakini anasema mimi nakushauri chagua uzima ili upate kuishi. Uzima ni Yesu Kristo. Uzima ni kulikubali neno la Mungu jinsi lilivyo. Tumeendelea na somo letu la watu wanaolala na wanaume kwa wanaume, kulala na mwanamume mwenzako, kufanya ushoga, kufanya uhanithi. Mungu amekataza. Mungu amekataza kama tulivyoona kwenye Kumbukumbu la Torati ile sura ya 23 mstari ule wa 17 na Wafalme wa Kwanza sura ya 14 ule mstari wa 24 na Wafalme wa Kwanza hiyo hiyo sura ya 22 ule mstari wa 46. Wafalme wa Pili sura ya 23 mstari wa 7. Mungu amekataza hayo mambo. Unaweza kuniambia mtumishi wa Mungu, Mchungaji Daudi Kaisi, unaongea hayo mambo ni Agano la Kale, sisi anatusaidia nini? Haya mambo nayozungumza ni Agano la Kale kweli, lakini Biblia inaniambia katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 24, Torati ni kiongozi wa kutuleta kwa Yesu Kristo. Torati, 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 Tora. Tora ni kitabu kinachotuongoza au ni maandiko yanayotuongoza kuja kwa Yesu, kuja kumwona Yesu, kuja kusikia Yesu anachosema. Kwa naposema habari ya Tora kwa maana ya Torati, napozungumza habari ya Tora kwa maana ya Torati, nasema vitabu vile vya Musa, ambapo kule kwenye kitabu cha Musa kulikuwa na sheria 600. Musa alikuwa ana sheria 600, baadaye zikagawanywa katika makundi matatu: sheria mama kwa maana ya amri 10, sheria mama kwa maana ya amri 10, ile Kutoka sura ya 20 ule mstari wa 3 mpaka wa 7. Ikaja fungu la pili likawa ni sheria za ibada, sheria za ibada, sheria za ibada, Walawi sura ya 19 ule mstari wa kwanza hadi wa 37. Halafu zikaja sheria za nchi. Hizi ni sheria za mahusiano kati ya mtu na Mungu na watu, sheria za mahusiano kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 20 na 22 Kumbukumbu la Torati mstari wa kwanza mpaka wa 5 na mstari wa 18 hadi wa 21. Kwa hiyo hizo sheria zilikuwa zinazungumza, lakini Yesu akaja akasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 ule mstari wa 17 hadi wa 18. Yesu akasema hakuja kuitengua Torati bali kuitimiliza. Yesu hakuja kuiondoa Torati. Yesu hakuja kuwa kinyume na Torati. Yesu hakuja kuwa kinyume na sheria za Mungu. Hapana. Na ndio maana kwenye Agano Jipya tutaona alisema sheria kuu mbili. Sheria kuu mbili. Akasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Hii ndio amri kuu ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Unaona sheria hizi mbili, zile sheria 10 zimebebwa katika ile amri ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Ukimpenda Mungu wako, kuna mambo aliyokukataza hutayafanya. Ukimpenda Mungu, unapompenda mtu unatii anachosema, unafanya anachosema. Mungu ukimpenda utafanya anachosema, utafanya alichokataza. Amen. Hutatenda kinyume na Mungu alichokuambia. Lakini pia ukimpenda Mungu utampenda jirani yako. Huwezi kumrawiti.
Huwezi kumwingilia kinyume cha maumbile wakati unajua kabisa huyu ni mfano wa Mungu, na unajua kwa kufanya hivyo unamtengenezea jehanamu, kwa kufanya hivyo unamtengenezea mapigo, unaiua, unauharibu ile sifa ya madhabahu. Utasoma kwa wakati wako, tukipata nafasi tutachambua. Utakwenda kwenye sheria ya madhabahu. Sheria ya madhabahu kwenye kitabu kile cha Ezekieli sura ya 43 mstari wa 18 mpaka wa 19, anaambiwa Ezekieli, andika, hizi ndizo sheria za madhabahu. Kuna sheria za madhabahu, andika. Huwezi kwenda patakatifu pa Mungu wakati unafanya dhambi. Watu wanaofanya haya mambo nimesema huko nyuma ni watu wanaoabudu miungu. Shetani amewadanganya, shetani amewateka fikra, shetani amewaharibu. Unaposoma hiyo Ezekieli sura ya 43 ule mstari wa 18 mpaka 19 inazungumza sheria ya madhabahu, na Ezekieli sura ya 43 mstari wa 27 inazungumza sheria ya madhabahu. Ndio maana tumeona kule tulikotoka, wale wafuatiliaji wangu na wasomaji wangu, kama mnanifuatilia nashukuru sana, mnaonisikiliza popote pale mlipo nashukuru. Na wengine wamenitumia ujumbe wanasema, mchungaji unaongea maneno makali. Mimi sijaongea maneno makali. Haya maneno ninayozungumza yameandikwa kwenye Biblia. Aliyeandika ni Mungu, ameruhusu yaandikwe. Kama Warawiti Mungu ameandika, Wafiraji Mungu amesema. Hakuna mahali utakapokwepa. Lazima tuongee ukweli, lazima tuzungumze ukweli. Kama ambavyo nilisema kwamba watu wanaofanya ushoga wana bendera yao, wana maagano yao, wana vyama vyao, wanateteana kweli kweli, wanatetewa na haki za binadamu, wanatetewa. Hizo haki za binadamu zimetungwa na wanadamu, wameacha haki za Mungu, wameacha kweli ya Mungu. Unafikiri haki za binadamu zitakutetea mpaka jehanamu? Hazitakutetea. Hao wanaopiga kelele leo haki za binadamu, waacheni mashoga wajinafasi. Hata sisi hatukuzuii kujinafasi, lakini tunakwambia kwanza, unaiharibu nchi. Pili, unasababisha maangamizo. Tatu, unasababisha uharibifu kwa watoto wa kiume. Nne, unaleta athari kwenye ulimwengu wote wa kiroho na wa kimwili. Uchumi unayumba si kwa sababu Mungu anataka uchumi uyumbe. Watu leo wanahangaika, mataifa yanahangaika kusema uchumi umeyumba. Unayumba kwa sababu hamumtaki Mungu. Uchumi unaharibika kwa sababu hamumtaki Mungu. Mungu ndiye mwenye mali zote. Zaburi ya 24, vitu vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Mwenye mali ni Mungu. Ili Mungu awape hizo mali, ili Mungu awabariki, ili Mungu awainue, ili Mungu awategemeze, ili Mungu awafadhili, lazima muache dhambi wanadamu, lazima muache makosa wanadamu, lazima muache maovu wanadamu. Wana wa Israeli waliahidiwa vitu vingi, lakini walipotenda dhambi walivikosa. Wana wa Israeli waliahidiwa mazingira mazuri, nchi yenye maziwa na asali, lakini walipotenda dhambi walikosa hayo maziwa na asali, walikosa hizo baraka. Wewe ni nani mpaka unang'ang'ana kutenda dhambi? Halafu unasema kuna haki za binadamu, kuna haki za binadamu. Unafanya dhambi mpaka na wanyama. Nilikwambia tutakuja kuona nchi zipo ambazo zinafanya ngono na wanyama, wameruhusu mtu aenda akafanye ngono na wanyama. Yako mataifa sasa hivi yamejenga majengo makubwa ya ukahaba, majengo makubwa yanatambulisha ukahaba, yanatambulisha mashoga, yanatambulisha warawiti. Leo watu wana Google, mtu anajieleza, mimi ni kahaba fulani, mimi ni shoga fulani, natafuta mwanamume. Wanaume wana bageni na huyo ushoga. Pesa ulizopewa hukupewa uzipeleke kwenye ushoga. Mwili uliopewa hukupewa ufanyie ushoga. Tulisoma kile kitabu cha Yuda, na mimi naomba turudie tena kile kitabu cha Yuda sura ya kwanza ule mstari wa 7. Yuda, waraka wa Yuda sura ile ya kwanza mstari wa 7. Sio Yuda yule aliyemsaliti Yesu, hapana, sio Yuda huyo. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa, waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa, wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili. Listen to me, mambo ya mwili yasiyo ya asili imewekwa kuwa dalili, wakiadhibiwa katika moto wa milele. Kadhalika na hawa katika kuota kwao hutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Lakini Watu hawa wanakataa kutawaliwa, wanayatukana matukufu, wanatukana mambo ya Mungu. Anamesema kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati. Hiyo habari unapoisoma hiyo sura ya 7 inakurudisha kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 19 ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 24. Lakini inakupeleka kwenye Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 6. Petro wa pili sura ya 2 ule mstari wa 6 na mstari wa 19. Inasemaje Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 6? Tena akaihukumia miji ya Sodoma na Gomora, akaipindua na kuifanya majivu. Oh my Lord. Akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya. Watu ambao hawamchi Mungu. Jamani, hebu tazameni Sodoma na Gomora. Hebu jaribu hata kugugo ukaione hiyo nchi inaitwa Sodoma na Gomora ikoje. Tazama, vuta, fanya kugugo kama utaiweza kuiona vizuri. Ni mazingira ambayo yamelaniwa kabisa, hali imekuwa ni mbaya. Jaribu. Lakini ni kwa sababu watu walifanya dhambi, hawakutaka tena kujitenga na dhambi, hawataki kuiacha dhambi, hawataki kukimbia dhambi. Unaposoma hiyo andiko inakurudisha kwenye wa Mwanzo sura ile ya 19 mstari wa 24. Naomba tusome Mwanzo 19:24. Inakurudisha juu ya hawa watu wa Sodoma na Gomora. Mwanzo 19 ule mstari wa 24. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, mpendwa wangu unayenisikiliza, unawezekana wewe hufanyi, lakini waangalie watoto wako wa kiume. Waangalie watoto wako wa kiume. Anasema hivi kwenye Mwanzo 19 mstari wa 24, ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana. Akanyesha, akaachilia mapigo, akaachilia balaa. Unaweza ukaenda kusoma sasa kwenye Mathayo sura ya 10 mstari wa 15. Naomba tukasome, twende pamoja, tufuatane mtu wa Mungu. Twende mtu wa Mungu tusome Mathayo sura ya 10 mstari wa 15. Mathayo sura ya 10 mstari wa 15. Naomba unifate mtu wa Mungu. Nifate, twende kwenye Mathayo uone. Nilikwambia Torati inatuleta kwa Yesu. Torati inatuongoza kwenda kwa Yesu. Kitabu cha Mathayo sura ya 10 ule mstari wa 11. Sikiliza maneno haya mtu wa Mungu.
Tuseme ni nini?
Mathayo sura ya 10 mstari ule wa 10 anasema, na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Na ninyi mkiingia katika nyumba isalimuni, na nyumba ile ikistahili amani yenu na ifikirie la kwamba ikusahili amani yenu na iwarudie ninyi. Na mtu atakapowakaribisha wala hakuyasikiliza maneno yenu, mtokapo katika nyumba ile au mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu. Amini nawaambieni, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahimili adhabu ya siku ya hukumu kuliko mji ule. Amini nawaambieni. Yaani hapa tunapozungumza, watu mnasikiliza mahubiri, watu mnasikiliza neno la Mungu, watu mnasikiliza mambo makuu ya Mungu, lakini hamtaki kutubu. Mnapewa vitu vya kuambiwa amani amani, hamtaki kutubu, hamtaki kuacha dhambi, hamtaki kunyenyekeza mbele za Mungu, hamtaki kuacha dhambi, hamtaki kusema yatosha. Biblia inasema wewe unayenisikiliza sasa, nimekuja nyumbani mwako kwa njia ya neno, nimekuja kwenye mji wako kwa njia ya neno, nimekuja kwenye taifa lako kwa njia ya neno. Nasema hivi, achana na habari ya ushoga, achana na habari ya urawiti, acha kuwadanganya watoto wa kiume, acha kuwarawiti watoto wa kiume, acha kuwaingilia kinyume cha maumbile watoto wa kiume. Nimekuja kwenye mji wako, nimekuja kwenye familia yako, nimekuja katika ulimwengu wa roho. Ukinikaribisha umemkaribisha Yesu, ukinipokea umempokea Yesu, ukipokea Yesu umepokea neno lake, ukifanyia kazi neno lake utaupata uzima wa milele. Usipofanyia kazi neno lake, hukumu ipo mbele yako. Nimekuja nyumbani kwako, nimekuja nasema na wewe sasa, Nasema kupitia mtandao huu, nasema kupitia YouTube hii, nasema kupitia Facebook, nasema kupitia WhatsApp, nasema na wewe mtu wa Mungu, nazungumza na wewe. Maneno haya yanakuhusu wewe. Usiniambie mimi sio shoga, usiniambie mimi sio mlawiti. Ni kweli wewe sio shoga. Angalia jamii iliyokuzunguka. Inua mikono yako tutengeneze madhabahu kama tulivyosema wakati wa Daudi. Kule Daudi aliamua kutengeneza madhabahu ya nchi, na sisi tukatengeneze madhabahu ya nchi, tukatengeneze madhabahu ya ulimwengu mzima, tukatengeneze madhabahu ya dunia, maana dunia imeelemewa, dunia iko kwenye wakati mgumu. Tutengeneze madhabahu ya dunia, Mungu akaiponye dunia, Mungu akaponye watu waliomo ndani yake, wapelekewe injili. Hela unazohonga huyo shoga, leta tukahubiri injili. Leta twende vijijini, wanahitaji injili. Leta twende vijiji kwa kijiji, wakamsikie Yesu, waponywe. Leta pesa tukahubiri injili. Wacha kuhonga mashoga, wacha kuhonga wanaume wenzako, wacha kuharibu wanaume wenzako, acha kuwajengea majumba, acha kuwapangishia majumba, acha kwa jina la Yesu. Njoo tukajenge ufalme wa Mungu. Jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kwa nondo wala kwa kutu. Mathayo sura ya 6 mstari wa 21. Jiwekeni hazina, jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kwa kutu wala kwa nondo. Njoo tukujiwekea hazina. Unawekaje hazina? Ni kupeleka injili kila kijiji, ni kupeleka injili kwa kila mtu, ni kumhubiria kila mtu habari njema. Habari njema ni kuacha dhambi. Habari njema sio kujenga nyumba. Habari njema sio kuwa na magari. Habari njema, magari yana mwisho, nyumba zina mwisho, lakini uzima wa milele unatembea nao. Msamaha wa dhambi unatembea nao. Msamaha wa dhambi ni permanent, sio temporary. Hivi vitu vingine vyote ni temporary tu, lakini msamaha wa dhambi ni permanent, ni kitu ambacho unasafiri nacho, kinakupa amani moyoni, kinakupa raha. Tumesoma hapa hiyo miji ambayo tunaihubiria. Nasema na wewe mtu wa Dar es Salaam, nasema na wewe mtu wa Mwanza, Shinyanga, Tabora, nasema na watu wa Afrika Mashariki. Hawa wenzetu walifanya hayo madudu. Unaweza ukasoma pia Mathayo sura ya 11 mstari wa 23 na 24. Mathayo sura ya 11 mstari wa 23 na 24. Sikiliza maneno ya Mungu haya. Nawe Kapernaumu, je, utakuzwa mpaka mbinguni? Utashushwa mpaka kuzimu. Kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwako ingelifanyika katika Sodoma, ungalikuwapo mji huo hata leo. Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma kustahimili adhabu yake siku ya hukumu kuliko wewe. Yani mtu wa Mungu, wewe uliyeona Yesu amekufa, wewe uliyeshuhudia, unaambiwa Yesu amekufa msalabani, Yesu ameteseka kwa ajili ya dhambi zako, dhambi zangu, Yesu amebeba. Unakwenda kufanya ulawiti, unakwenda kulala na mwanamume mwenzako. Anasema light ingekuwepo hiyo miji ya Sodoma na Gomora, maana yake haipo. Ingekuwepo hiyo miji ya Sodoma na Gomora ingestahimili, maana ingesikia habari ya Yesu ingetubu. Ingesikia hii Yesu angetembelea Sodoma ingetubu. Yesu anatutembelea leo, tunaona miujiza, viwete wanatembea, vipofu wanaona, mabubu wanasema. Ndio maana huwa nawaambiaga watu, swala la miujiza haliwezi kubadilisha watu, neno la Mungu litabadilisha watu. Maana hatuishi kwa miujiza, tunaishi kwa imani katika jina la Yesu. Hatuishi kwa miujiza, narudia, hatuishi kwa miujiza, tunaishi kwa imani. Tunaishi kwa imani inayotokana na neno la Kristo ambalo linatupa maarifa ya kupambanua roho gani zinatuandama, roho gani hatutakiwi kuambatana nazo, roho gani hatutakiwi kuzishikilia, roho gani hatutakiwi kuwa pamoja nazo. Na kueleza mtu wa Mungu, nimekuja nyumbani kwako, ametuambia hapa itakuwa ni afadhali, zinaweza kustahimili, lakini sio sasa mnaosikia injili hii, sio sasa mnaosikia maneno ya Mungu haya. Ukisoma Luka sura ya 10 mstari wa 12, Luka sura ya 10 mstari wa 12, Injili ya Luka sura ya 10, sura ya 10, Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 12 inasema hivi: nawaambia ya kwamba siku ile itakuwa rahisi zaidi Sodoma kustahimili adhabu yake kuliko mji huo. Ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwa kuwa kama miujiza hiyo iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangelitubu tangu hapo, huku wakiketi katika nguo za magunia na majivu.
Lakini siku ya hukumu itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zake kuliko ninyi. Na wewe Kapernaumu, je, utakuzwa hata mbinguni? Utashushwa hata kuzimu. Utashushwa hata kuzimu. Oh my God, utashushwa hata kuzimu. Wewe unayenisikiliza, wewe unayecheka, wewe unayezomea, wakati unaona vijana wanaharibika, wakati unaona watoto wa kiume wanaharibika, wanageuka kuwa wanawake, ingelikuwa watu wa Tiro, ingelikuwa watu wa Sodoma wamepata hizo habari, wangelitubu wakaanguka chini. Ndivyo Yesu anavyosema. Lakini watu wa vizazi hivi wamekuwa na shingo ngumu. Ukiwaambia wanakuambia tunaishi kwa neema. Neema inakuruhusu kufanya ushoga. Neema inakuruhusu kulawiti watu. Neema inakuruhusu kumwingilia mwanamke kinyume cha maumbile. Neema, tutakuja huko. Neema inakuruhusu kutoa mimba. Neema inakuruhusu kujichua. Neema inakuruhusu kupiga punyeto. Neema inakuruhusu kutumia kondom. Neema haikuruhusu. Neema inakukataza kutenda mabaya. Neema inakuzuia kutenda mabaya. Listen my friend, Mungu anakupenda. Mungu anakutamani wewe. Mungu anakuhitaji wewe, lakini dhambi na yenyewe inakutamani. Dhambi nilisema huwa inaleta inatunga mimba katika kile kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14. Dhambi huwa inatokana na tamaa. Watu wana tamaa ya kujenga majumba, watu wana tamaa ya kuendesha magari, watu wana tamaa ya kumiliki mapesa. Mapesa hutakwenda nayo mbinguni. Fanya tu mahesabu madogo, hata leo kifo unaenda na pesa. Hawa Waswahili hawa wanaokutia moyo hawa wanaojiita chawa, hawa wanaojiita chawa, hawa ambao wanafika mahali wanageuka wanaume kuigiza maigizo kama wanawake, hawa siku ya mwisho hawatakwenda na pesa. Siku ya mwisho hata hizo pesa unazozihangaikia hutazikwa nazo, watazitafuna wengine, watazila wengine, wewe ukielekea jehanamu. Maana Mungu alikukataza usiigize maigizo hayo, wewe ukaigiza, ukajigeuza kuwa mwanamke, ukaigiza kama mwanamke. Soma pia katika Luka sura 17 mstari wa 29. Luka 17 mstari wa 29. Sikiliza maneno haya Mungu anavyosema. Hili ni agano jipya, linazungumza hivyo vitu, sio agano la kale hili. Hili ni agano jipya, linazungumza haya mambo. Luka 17 mstari ule wa 29, Luka 17 29 inasema hivi. Mungu akusaidie. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakaofunuliwa mwana wa Adamu. Katika siku ile aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani na nyumba, asishuke ili kuvitwaa. Unaona, siku hiyo ya mwisho unaambiwa hutachukua hata chombo, usichukue, maana utaangamia tu, na kadhalika. Aliye shambani asirejee nyumbani. Unalinga na mashamba. Mkumbukeni mkewe Lutu. Mtu yoyote atakayekuponya nafsi yake na kuiangamiza, na yeyote atakayeiangamiza ataiponya. Nawaambia usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa kisaga pamoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Watu wawili watakuwa shambani, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wakajibu wakamwambia, wapi Bwana? Akawaambia, ulipo mzoga ndipo watakapokutanika tai. Mtu wa Mungu, haya mambo yameandikwa. Leo unaambiwa hakuna shida, pokea magari huku unatenda dhambi. Pokea magari, zile sheria za Mungu zikubali tena. Pokea magari, una mke wa mtu. Pokea magari, una mme wa mtu. Pokea magari wakati hutaki kuiacha dhambi. Pokea magari, una warawiti wanaume wenzako. Pokea magari, unashangilia kwa sababu wanakuita majina mazuri, wanakuita pedeshe, wanakusifia, wanakuita kijogoo, wanakuita dume la shamba. Asante kwa kuitwa dume la shamba. Asante kwa kuitwa kijogoo. Asante kwa kuitwa majina yote yenye sifa za dhambi, maana wanakupamba, wanakutia moyo. Lakini nataka nikwambie, Biblia inasema siku hiyo mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Huyu anayekutia moyo anaweza akatubu.
Na akaenda mbinguni. Wewe unayetiwa moyo ukajikuta unaenda jehanamu. Mtu wa Mungu, huu ni wakati wako, ni saa yako ya kutengeneza maisha yako. Duniani hapa tunapita, duniani hapa tunapita, mtu wa Mungu. Huna namna ya kujitetea. Nimefika nyumbani kwako kwa injili hii, nimezungumza kwenye moyo wako kwa injili hii. Hii miji ya Sodoma na Gomora haikuweza kupona kama vile Sodoma. Waraka wa Yuda sura ya kwanza ule mstari wa 7 tulishausoma. Kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja, na hawa wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo asili, wamewekwa kuwa dalili wakiadhibiwa katika moto wa milele. Wamewekwa kuwa dalili wakiadhibiwa katika moto wa milele. Wamewekwa kuwa dalili wakiadhibiwa katika moto wa milele. Mtu wa Mungu, utapataje kupona usipojali wokovu mkuu namna hii? Waibrania sura ya 3 mstari wa 2. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu? Unapataje kupona kama hutaki rehema hizi, kama hutaki neema hizi? Unafikiri hayo mapesa yatakupeleka wapi? Mimi sikwambii usiwe na pesa, no. Sikwambii usiwe na gari, hapana. Sikwambii usiwe na maisha mazuri, hapana. Mimi nachozungumza, unayapataje hayo maisha mazuri? Unapata kwa kuhongwa ili ufanyiwe urawiti? Unapata kwa kusafiri kwenye ndege ili ukafanye ushoga? Unapanda ndege kwenda kufanya ushoga? Unafanya mambo machafu ili unategemea Mungu atakuacha. Umesababisha dunia imechafuka, umesababisha amani ya nchi imeharibika, umesababisha ulimwengu na matatizo. Mvua hazinyeshi si kwa sababu miti imekatwa, si kwa sababu watu wamechoma mikaa. Mvua hazinyeshi kwa sababu ya dhambi. Nenda kasome Kumbukumbu la Torati sura 28 ule mstari wa 23. Mvua hazinyeshi, na zikinyesha ni za mavumbi, zikinyesha ni za mchanga, zikinyesha ni za mawe, zinaleta uharibifu. Magonjwa yameinuka, matatizo yamekuja, si kwa sababu Mungu haitupendi. Hapana, Mungu anatupenda. Mungu anatupenda, tena anatupenda kweli kweli. Shida iko wapi? Shida iko kwenye dhambi. Tumesoma Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 6. Shida iko kwenye dhambi. Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 6. Shida iko kwenye dhambi. Anasema tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akaipindua na kuifanya majivu, akaipindua na kuifanya kuwa majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya. Akaipindua, akaipindua. Wewe na mimi tunaponaje? Wewe na mimi tunaponaje? Mstari wa 19 anasema hivi, wakawahadithia uhuru, nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu. Wakawahadithia uhuru, wao wenyewe ni watumwa wa uharibifu. Maana mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule. Huyo anayekudanganya njoo nikupe hela, wewe ni mtumwa wake. Na ukiwa mtumwa wa dhambi, wewe ni mtumwa mbaya kuliko utumwa wowote. Leo shetani amegeuza, kulikuwa na ukoloni mambo leo, kulikuwa na ukoloni sijui nini. Leo shetani amegeuza, kuna ukoloni kiroho, ukoloni rohoni, ukoloni wa kiroho, ukoloni wa kifikra. Watu wanadanganywa kwa sababu ya utandawazi. Wanaambiwa una uhuru wa kufanya chochote. Fanya mwana wa Mungu, fanya sana, fanya sana, lakini nakutangazia huko tunakokwenda kunatisha kama nini. Mazingira ya huko yanatisha kama nini. Watakaopata neema ya kwenda mbinguni watafurahi milele. Watakumbuka wahubiri waliowahubiria kweli. Watakumbuka. Leo kuna wahubiri wanawadanganya. Leo kuna mazingaombwe mengi mno kwenye kanisa, mazingaombwe mengi mno. Nimeona watu kwenye klipu, mmoja kabeba dude la kupulizia dawa za wadudu mashambani, anawapulizia watu, anawapulizia watu. Nikasema, hey, Mungu wa mbingu, saidia watu. Yaani dunia imechafuka. Anawapulizia baada ya kuwampa neno la Mungu, kuambia ukweli, anawasisimua na madawa ya kichawi na kishirikina, akifikiri kwamba atapona. Mpendwa, upuliziwe, upewe mafuta, upewe maji ya upako, upewe sabuni, upewe chochote. Sina ugomvi na sabuni, sina ugomvi na mafuta ya upako, lakini nakuhakikishia hakuna sabuni ya upako imewahi kubadilisha mtu. Neno la Mungu linabadilisha. Wao wanataja magari, sinataja jina la Bwana. Wao wanataja sabuni ya upako, Zinataja jina la Bwana. Na Biblia inasema katika Timotheo, anayelitaja jina la Bwana aache uovu. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19. Anayelitaja jina la Bwana aache uovu. Kama unataka Yesu akusaidie, kama unataka Yesu akuinue, kama unataka Yesu akuokoe, waulizeni hata wao hizo sabuni unaziogea. Waulizeni hata wao hayo mafuta unajipaka. Waulizeni hao wanaowapa mafuta, hawapaki hayo mafuta, hawaogei hizo sabuni, wana sabuni zingine, lakini wanawadanganya, wanachukua mapesa yenu. Jamani, leteni pesa tukahubiri injili ya kweli vijijini. Leteni mapesa hayo. Watu wanawadanganya. Mtu anachukua ile dudu anawapulizia. Kuna mwingine aliwanywesha jiki, akawaambia kama jiki inavyofanya kazi, hii jiki ikatakaze tumbo. Jiki inaweza kutakasa tumbo? Jiki ambayo inaua. Mwingine aliwalisha nyoka, anaambia unakuwa hii Biblia inasema mtakula vya kufisha. Mnakula kama mnakula sausage. Hey, mtu wa Mungu, kuna roho za utendakazi wa kuzimu zinafanya kazi bwana. Miujiza ya shetani ni mingi, mambo ya kishetani ni mengi, lakini mimi nakuambia habari za Mungu. Ukiacha dhambi utakula mema ya nchi. Yaani nakuhakikishia, ukiacha dhambi, ukiacha madudu, ukiacha makosa, ukiacha maovu, ukatubu, ukasema kabisa kutoka moyoni, afichaye dhambi zake hafanikiwi, aziungamaye kwa lugha nyingine atafanikiwa, atapata rehema. Mungu atakupenda, Mungu atakuinua, Jehova Adonai atakushangilia. Malaika hawaachi kufanya kazi kwa sababu mtu amenunua gari. Malaika wanaacha kufanya kazi baada ya mwenye dhambi mmoja kutubu, kwa sababu kwa dakika moja watu wanaokwenda kuzimu ni mamilioni ya watu, na kwa dakika moja katika watu milioni 1 wanaodondoka duniani, wanaokwenda mbinguni ni mmoja ama wawili. Wale 999,000 wanaenda motoni. Fanya takwimu, fanya mazingira. Watu wamekusanya, wanasema ukifa tutakuombea. Wewe hata wakuombee. Biblia imesema katika Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 18, anayemwamini Mungu hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Kumwamini Yesu sio kusema Bwana asifiwe. Kumwamini Yesu sio kusema nasali kanisa fulani. Kumwamini Yesu ni kuacha dhambi. Amesema katika waraka wa kwanza wa Yohana, yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Ukitenda dhambi wewe ni wa Ibilisi. Unataka utaki. Ukifanya ushoga wewe ni wa Ibilisi. Ukifanya urawiti wewe ni wa Ibilisi. Ukitaka kutoka kwa Ibilisi, tubu dhambi. Akasema katika Mathayo sura ya 3, tubuni, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni kwa maana Yesu amekaribia kurudi. Njia ya kutoka kwenye shida ya kwanza ni kujua dhambi yako inayokutesa. Ya pili ni kuchukua hatua kwa kutubu. Tubu mwanangu, tubu na kuombea. Baba, asante kwa mtu wangu, kwa mtu wa Mungu huyu, kwa mpendwa huyu anayesikiliza neno hili, ambaye ameamua kutubu dhambi yake. Msamehe, mrehemu na mwandike kwenye kitabu cha uzima na kuomba katika jina la Yesu. Asante kwa kumpokea, mpe Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Umefunguliwa. Shalom, shalom. Mungu wangu akubariki. Karibu wakati mwingine, mwalike na mwingine, tuenjoy mafundisho haya katika jina la Yesu. Siku moja utakumbuka alikuweko Mchungaji Daudi Kaisi, aliniambia kweli ya Mungu, na mimi nimetumwa kusema kweli, nimetumwa kuambia watu ukweli, nimetumwa kwa gharama yoyote, nimetumwa kwa mazingira yoyote. Niko tayari kwenda kijiji chochote kuhubiri Injili. Nasafiri, naenda vijijini, nahubiri Injili, nawaambia ukweli watu wa vijijini wanatamani Injili. Watu mlioko mjini mmesikia mahubiri mengi, lakini hamjaacha dhambi, bado mnatenda dhambi. Itakuwa heri ya miji ya Sodoma na Gomora kuliko wewe unasikiliza Injili kila siku halafu hutaki badiliko. Ubarikiwe. Wakati mwingine share.